Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya manda. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka vikombe vitatu vya unga, kijiko kimoja na nusu kidogo chumvi na uchanganye vizuri. Alafu weka vijiko viwili vidogo mafuta, changanya tena vizuri na uongeze maji. Kanda unga wako mpaka upate donge laini. Funika na uache nusu saa. Baada ya nusu saa, toa unga wako kwenye bakuli na uweke kwenye surface kubwa ambapo utaweza kusukumia. Kama mnavyoona unga wangu umekuwa soft sana. Sasa nitakatakata unga wangu madonge 10 na madonge yote yawe ya same size. Madonge yangu yako tayari. Weka unga kwenye mahali ambayo unataka kusukumia donge lako la kutengenezea manda, alafu sukuma upate shape ya round. Usisukume sana, endelea hivyo hivyo mpaka utengeneze madonge matano. Kisha chukua donge yako ya kwanza ambayo umeisukuma, paka mafuta, weka unga kidogo, kisha weka donge yako ya pili uliyosukuma, paka tena mafuta, weka unga kidogo, weka tena donge yako ya tatu uliyosukuma, hivyo hivyo mpaka ya tano. Sasa nishamaliza kuweka donge zangu pamoja, naweka unga kwa pande zote mbili, alafu naisukuma iwe kubwa 12 inch, yani ukubwa wake uwe 12 inch. Kisha naiweka kwa baking tray na naiweka ndani ya oven 200 degrees mpaka uone layer ya kwanza imefura kidogo, utajua iko tayari. So sasa manda zangu nilizozitengeneza kwenye oven ziko tayari. Nitakata sides kama mnavyoona, alafu nitaziseparate kama mnavyoona. Manda zangu zinaseparatika vizuri bila kukatika katika na ziko soft sana, ziko transparent na wala hazikukatika. Sasa nitaweka manda zote pamoja na nitazikata vipande vitatu, yani nitapata sheet 15 katika hizi manda.
So sasa nimetengeneza zile madongi matano zilizobakia vile vile kama nilivyoonyesha ile ya kwanza. Sasa naiweka kwenye sinia na nitazitengeneza kwenye gesi. Sio lazima utumie sinia, kama uko na pan kubwa ambayo yaweza kutoshea waweza kuweka. Mimi nilikuwa sina, ndio maana nikakutumia sinia. Pika, wache ipate moto kwa upande wa chini mpaka uone imeanza kufurafura kidogo, kisha geuza. Kisha wacha ipate moto tena kwa upande wa pili na ugeuze tena, kisha itoe kwenye moto. Itakuwa manda yako iko tayari. Hatutaki kupika manda yetu, tunataka tu ipate moto. Kisha mimi sasa naikata triangle. Hizi zingine nitazifunga kwa design hii ya nitatumia hii design ya triangle kufungia madango, na zile zingine za rectangle zile za kawaida. Kama mnavyoona hizi pia zinaseparatika bila shida na wala hazikatiki. So hivyo ndio jinsi ya kutengeneza manda nyumbani. I hope mmependa recipe yangu. Kama umependa, please usisahau kulike hii video, share na wenzako, subscribe channel yangu na ubofye kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.